Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kirafiki Singida hapa kushinda bao 2-1, tuko na Meddie Kagere. Meddie, first of all, how excited you are another season toward the next coming season. Unazungumziaje maandalizi yako kuelekea msimu unaofuata?
Kiukweli naweza nikasema kwanza kuwa tumeanza hivi na ushindi ni kitu muhimu, kinapatia wachezaji confidence na morale. Kwa hiyo tukiendeleza hivyo, bado tuko kwenye pre-season, tukiendeleza hivyo wakati tutaanza ligi tunaweza kuwa tuko kwenye sehemu nzuri. Na kuona wanaangalia wachezaji wengine wapya waone wanani wanaweza wakaanza kusaidia timu moja kwa moja na wanani wako vizuri, wanani wako kwenye kiwango kia juu au kia chini. Ndio maana tunakuwa tunacheza mechi za kirafiki, lakini ukiangalia kawaida yetu ushaingia mula uhesabu kama ni mechi ya kirafiki, kama vile mliona haikuwa tena mechi ya kirafiki, ilikuwa mechi nyayo, kama unaona tu ni kama vile unasema ni mechi ya ligi au ni mechi ya Champions League.
Meddie, mnarejea tena kwenye mashindano ya kimataifa. Unarudi kucheza michuano ya kimataifa. Malengo yako kama Meddie Kagere yakoje na kuweza kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo ya timu?
Mi kwangu binafsi naweza nikasema kitu cha kwanza nafikiria ni malengo ya timu. Kuwa kwanza inacheza Confederation Cup ni kitu kikubwa, tena ni kitu kenye kinatuma wachezaji wengi wanaonekana nje kwa timu zingine za Afrika. Unaona CAF Champions League na Champions League ni sehemu nzuri ya kujionyesha kama mchezaji, kuonyesha kiwango chako. Kama unaona wachezaji wengi wanapata chance kwenda kwa timu zingine tofauti tofauti.
Niliona wakati wa utambulisho ulionana na Beno Kakolanya, mkao mnakumbatiana, ni kama mnasalimiana kwa furaha hivi. Unajisikiaje kuona nyota ambao uliwahi kucheza nao huko nyuma kina Joash Onyango mnakutana tena Singida?
Kwa sisi mpira, hata ukiona tunagombana, tumecheza na Vita Club, unaona tu wachezaji wanagombana, lakini usishangae kuona kama tunakutana tena. Mi hao wachezaji wengine wanatoka hapa wanaenda Vita Club, wengine wanatoka Vita Club wanakutana. Si wachezaji, ni kama familia. Unaona tu familia yenye iko kusema huyo ni baba, huyo ni kaka yake na babangu, hivi hivi, ni familia moja, tunakutana mara nyingi. Okay.
Neno lako kwa wana Singida sasa kuelekea msimu mpya.
Watuombee na watusupport sana, tutafanya kazi inavyotaka, tuone kama tunawapa ushindi nasi.
Mimi nakutakia kila la heri Meddie Kagere.
Asante.
Asante.